Ndugu zangu wa Tanzania na watazamaji wote kwa ujumla, mahali popote mlipo, hamjambo. Karibu katika matukio haswa yale ambayo yanaendelea kushuhudiwa katika taifa la Tanzania. Kuna ujumbe ambao umeweza kuwasilishwa kwa jeshi la polisi nchini Tanzania, ujumbe wa kumng'oa Rais Samia Suluhu Hassan mamlakani. Ikumbuke kwamba siku ya Jumatatu tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka huu 2025, Rais Samia Suluhu Hassan alikuwa katika shule ya kijeshi ya ulinzi wa anga mkoani Tanga kufungua rasmi mkutano wa 9 wa wakuu wa majeshi ya ulinzi na makomanda. Lakini kuna ujumbe ambao ulitangulishwa. Vijana wa Gen Z waliandika ujumbe mrefu wa kutaka jeshi limuondoe Suluhu Hassan mamlakani kwa kile ambacho wanakisema wao wenyewe kwamba Samia Suluhu Hassan sio rais halali vile waliweza kusema wao wenyewe. Naomba tupitie ujumbe huu wa vijana wa Gen Z moja kwa moja vile walizungumzia jeshi la polisi wakati Samia Suluhu Hassan alikuwa anafungua mkutano wa 9 wa wakuu wa majeshi ya ulinzi na makomanda. Ujumbe huu ndio huu, naenda kuusoma, na kabla nisome huu ujumbe, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like. Ikiwa hauja subscribe na kupembeleza uweze kusubscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilisha na kuandika kwa subscribe. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii link ya hii kanda kuelekea group 1 2 3 katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuende kujulisha wingi tena zaidi. Sasa tusome moja kwa moja ujumbe huu unasema nini. Gen Z, taarifa kwa umma. Tamko la Gen Z kwa majenerali wa jeshi la wananchi JWTZ. Ujumbe huu sasa unasema hivi: tumeona kwenye taarifa mbalimbali leo rais haramu anakutana na maafisa wakuu wa jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ huko Tanga kwenye shule ya anga ya jeshi. Tunapenda kuwakumbusha maafisa wakuu wa jeshi la wananchi wa Tanzania kutumia kikao hicho kumwambia Samia mambo ambayo hawezi kuambiwa na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Na maafisa wa jeshi la wananchi, tumieni kikao hicho kumwambia, kumaanisha kwamba wanatambua jeshi hili kwa sababu haliwezi kuogopa, ila tu kusema ukweli halisi wa mambo hawezi kulinganishwa na jeshi la polisi. Jeshi la wananchi wa Tanzania linaundwa sasa, wameanza kutoa msomo. Jeshi la wananchi wa Tanzania linaundwa na vijana wa Kitanzania wazalendo, ndio chombo pekee ambacho kwa sasa wananchi wana imani nacho. Lakini kwa siku za karibuni, kutokana na uhusika wa jeshi wa kulinda serikali haramu ambayo haijachaguliwa na wananchi, serikali ambayo inapindua na kuwanyima haki wananchi fursa ya kuchagua viongozi wao, kuanzia wenye viti wa vitongoji, mitaa, vijiji, madiwani, wabunge na rais. Tunatoa wito maafisa wa jeshi wanaokutana na rais haramu rais aliyejiweka madarakani kwa msaada wenu na vyombo vingine vya ulinzi, na usalama kuwa nchi imevumba na muda wowote itapasuka na nchi itakuwa hatarini zaidi, vijana wanaona kwa sasa. 1. Samia. Sasa tusikize vile wanalazimisha ama wanatuma ujumbe kwa jeshi kwamba wanastahili kumuondoa Rais Samia. Number 1. Samia kuendelea kuwepo madarakani ni kitisho halisi kwa usalama wa nchi, umoja na mshikamano wa taifa. Yaani wanasema ya kwamba uwepo wa Samia Suluhu Hassan madarakani ni kupasuka kwa nchi, ila tu aondoke. Number 2, maafisa wa jeshi pamoja na wanajeshi wote, ukweli mnao na mnatambua kuwa Samia hakuchaguliwa na Watanzania. Kumaanisha rais wa sasa sio halali kulingana na vijana wa Gen Z vile wameweza kutoa ujumbe huu. Number 3, idara ya usalama wa taifa wanajua Samia, wabunge na madiwani hawakuchaguliwa na Watanzania. Number 4, jeshi la polisi, magereza na uhamiaji nao wanajua Samia na wenzake hawakuchaguliwa na Watanzania. Number 5, jeshi ambalo linakwenda kwenye misheni za kimataifa kulinda amani, uhai na raia wa mataifa mengine kama Kongo, Afrika ya Kati, Msumbiji, Nepal, lakini limeshindwa kulinda uhai wa Watanzania waliouawa kikatili na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kuanzia tarehe 29, 30 na 31 mwezi wa 10 mwaka huu 2025. Number 5. Kuna ushahidi mkubwa kutoka kwa wasimamizi wa uchaguzi, waratibu wa uchaguzi, wasimamizi wa vituo. Number 6. Samia aulizwe kwa nini katika komandi za jeshi zote tatu ameweka watu wa dini moja na wawili kutoka wawili kwenye hizo nafasi tatu. Kwa nini? Sababu jeshi lina dhamana ya ulinzi wa usalama wa nchi. Kunapotokea lockdown na jeshi linakuwa sehemu yake. Kwa nini? Amri ya lockdown ilitolewa na polisi na sio amri jeshi mkuu. Aulizwe nani alitoa hii amri, na kisha mauaji makubwa ya kutisha yakatokea. Maswali ambayo wanatuma jeshi liulize Samia. Namba 8, naomba kumaliza. Samia aulizwe kuhusu waliofanya mauaji na kwa nini anawakingia kifua wasichukuliwe hatua. Amekuwa mstari wa mbele kupotosha tukio lenyewe, kwa nini? Namba 9, kwa manufaa ya ulinzi na usalama wa nchi, Samia aulizwe malengo ya vita vyake na TEC ni nini, kuna manufaa gani na kulikuwa na ulazima gani lenye kuzungumzia swala hili? Kisha tukaona mashek wakitoa kauli kama hizo dhidi ya makamu wake wa TEC. Hii inapeleka wapi nchi? Mwisho, namba 10, swali la mwisho. Mwisho, kwa nini wananchi wanapoandamana wanashambuliwa wakati hili ni swala lao? Wana haki kikatiba kufanya maandamano au kuikataa serikali yoyote ile iliyopo madarakani au iliyojiweka madarakani. Ni ujumbe mzito ambao vijana wa Gen Z wametumia jeshi la polisi, huku wakisisitiza ya kwamba Rais Samia Suluhu Hassan sio rais halali kulingana na barua hii Ambayo tumesoma. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi na kukueleza matukio ambayo yanaendelea kushuhudiwa katika taifa la Tanzania. Tukutane hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload the video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content always with our WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Bye bye, ladies and gentlemen.